Sisi tukiwa kama taifa tulikataa kwamba we shall never return to that particular path where we begin to discriminate each other based on tribe, religion or where somebody comes from.
Watu wengi sana wameudhika kwa sababu we don't vote for community, we vote a person. Wakati Kibaki aliondoka, hakuwa anakumbuka it is the same community inaongoza.
It is not a must. It is not a condition that William Ruto or anybody must be president, but it is a must that we must all sit on the table. It is not negotiable. It is not negotiable that we can continue to have an exclusive conversation about few people and about some tribes and about some leaders. We are going to have a honest national conversation. When I supported Uhuru Kenyatta, it was not because of his tribe. It was not because he represented any tribe. It was because we agreed on an agenda and on a program that would transform this nation. And I supported Uhuru Kenyatta when President Kibaki was in office. Many of the people who were talking yesterday, they were the ones who were telling me, you cannot support another Kikuyu. And I told them, I am not supporting Uhuru Kenyatta because of his tribe. I am supporting Uhuru Kenyatta because we have a plan that will transform this nation. They were telling me that you cannot support Uhuru Kenyatta because he is not only a Kikuyu, but he is also the son of a former president. But that is not what we are looking for. We are looking for how to change this nation. And therefore, I want to tell them, my friends, you better be prepared for the new conversation we are going to have in Kenya. Don't tell us about tribes. We want to have a conversation about every hustle. Don't tell us that we are going to discuss power. Yes, as we discuss power to be shared by the big boys and by the leaders, we must also have a conversation about empowerment and opportunity for ordinary people to chase their dreams as well. And you cannot tell us we are going to have a conversation about positions only. Prime Minister, I don't know, President and the rest. We must have a conversation, a serious conversation about millions of people who do not have jobs and when are they going to have jobs. Every family has 2 to 3 young guys who have finished school, but they have no jobs. It is their time for us to have a conversation about them also.
Sisi kama Wakenya, let's not be diverted from our focus. Mtu yoyote anakuja kutuambia mambo ya ukabila, anafaa kujiuliza swali moja. Saa zile sisi tunaangalia kiongozi, hatuangaliangi ni kabila gani ametoka. Sisi tukiangalia kiongozi, tunaangalia ile kitu Mungu ameweka ndani yake. We know the deputy president is ready to take us to the next level.
Fimbo ikuje inyoroshe uchumi wa Kenya, sababu uchumi wa Kenya umeisha. We are the lowest we can ever be. So I want to take this opportunity pia niulize rais wetu mpendwa ambaye tunampenda, ambaye tulimpigia kura sio safari moja, safari tatu. Tumuulize ashike fimbo, anyoroshe hii uchumi irudi mahali Mwai Kibaki alituachia uchumi akimpea hatamu ya uongozi.
Mimi naomba rais, jana vile vitu uliongea rais kabisa ya ukweli, hata kama mimi ni mtu wa nyuma huko, nimekuhurumia. Na I cannot, I have looked at you, President Uhuru Kenyatta, and I don't know the one we used to work together and this one, nikashindwa, is it the right person ama somebody cloned the right president na akaenda wapi? Kwa sababu katiba article 131 inasema wazi, rais is a symbol of national unity. Article 131 subsection 1 E inasema symbol of national unity, na inaenda hapo nje inasema kwa subsection 2, the president will promote the unity of the nation. Sasa jana ukisikia rais ameshaanza kusema yeye anapanga watu wa Nyeri mmetosheka na urais ya Kibaki, Watu wa Kiambu mmetosheka ya Jomo na Uhuru. Bas kaeni sasa, watu wote wa Mount Kenya mukae musi. Sasa mimi Bishop, mimi nimeoa Nyeri. Mimi natoka mahali naitwa Marakwet. Hata sijuani na Moi, nilisoma tu Moi kwa vitabu kama kila mtu. Sasa hii watoto yangu wenye wengine mama yao wanatoka Mount Kenya, baba yao wanatoka kwa Rift Valley. Sasa watafanya nini, Bishop? Mniambie tu ukweli. Yeah? Mimi nataka kuomba rais kwa heshima. I rarely ask the president to reverse something. But because the president in the Constitution, Article 132, is required to give the State of the Nation address. In the next State of the Nation address, I want to request President Uhuru Kenyatta to correct the things he did yesterday in Kakamega and restate the true position of the country as a nation where we will organize ourselves, not based on tribes, not based on religion, not based on sectarianism, but based as a one united country.
Na tukiangalia Deputy President, you are now 54 years old. Sasa hawa vijana wengine wa miaka 50, 40, 30, 20 wajipange na wewe, tusongesha hii Kenya mbele. Na tukue watu ambao ni waaminifu, kwa sababu tulisema ya Uhuru 10 na ya Ruto, ya Uhuru 10 na ya Ruto 10.
Sisi mahasla akatuita takataka. Na ningetaka niambie the former prime minister, hawa wananchi na sisi wenyewe, we cannot be useful wakati tunalipa kodi, when paying taxes. We cannot be useful when we are voting for you and the other mabwenyenyes. Then we become takataka and unuseful when we request for a space on the table that makes decisions in this country. Nataka kumwambia aheshimu Wakenya wote, vile mama mboga wanauliza, vile watu wa bodaboda wanauliza, vile mahawker kama mimi nilikuwa hawker pale Thika tunauliza. Tunauliza maneno ya hawker ikikuwa discussed, maneno ya bodaboda ikikuwa discussed, maneno ya walala hoi na wenye wamelala njaa ikikuwa discussed, tukue na mwenye amelala njaa hapo, kwa sababu ndiye anaelewa maneno ya wenye wamelala njaa.
Shida tuko nayo si ya kabila, shida yenye tuko nayo ni ile kukosa usawa wa rasilimali ya Kenya hii. So hiyo, His Excellency, kwa sababu sisi kama kina mama wa Nairobi hii tuko nyuma yako na tunakusupport. Tunakusupport kwa sababu wewe ni mtu unaelewa pahali hustler anatoka, mtu wa chini ile pahali anatoka. Akiwa kule 2022, kwa sababu tunaomba Mungu atakuweka pale, utusaidie tuwe na usawa. Tuache kuwa ni watu wachache, kama ni biashara ya serikali ni watu wachache ambao wanapata biashara na wanapata hiyo mabilioni.
Our president, we love you and we care for you. We prayed for you, we voted for you. For people who never prayed for you, who never voted for you, to purport to advise you to come and persecute those who prayed for you and those who voted for you, you should not have such people in your meetings. You should not have such people near you. Ile wangekushauri kama ni washauri wazuri, wangekuambia ukuje uongee na hii watu ya Nairobi na watu ya Mlima Kenya, ujue ni kwa nini wanapiga BBI, ujue ni kwa nini wanakataa handshake. Na wangekuambia wanakataa kwa sababu kulingana na hao it is not a priority. Lakini kukushauri utoe kiboko, utumie ile mamlaka wamekupea kuwaumiza, hiyo ni mashauri ambayo imepotea. Your Excellency, Mr. President, you must keep away from such advisors. The commanders, the Murathes, the Atwolis, the Malalas of this world cannot be your advisors. All you need to do is follow the Jubilee Manifesto, follow the Constitution, and do the right thing. And if, Mr. President, you must get advice, in case you must get advice, when we look at the state of the economy, which is in ICU, this country is in ICU, is totally destroyed. If you must get some advice for whatever reason, then the person we think you can sit with is retired President Mwai Kibaki, akushauri vile ya kurudisha uchumi wa nchi hii vile ilikuwa.